Kuchangia mambo mawili matatu. Asante sana Mr. Speaker kwa kunisaidia na hii nafasi ya kuongea katika mkutano huu kwa ajili ya kuchangia mambo mawili matatu. Ya kwanza nitaanza na ya chairman huyo mwenye wanasema mteule. Unajua, iwapo kiongozi mkubwa katika ngazi ya juu ya serikali akisema kwamba ati kuna uchafu katika IEBC ama katika portal ya IEBC, kunamaanisha kwamba hizo uchaguzi zingine zote zilikuwa za uongo, si ndio? Sasa inamaanisha kwamba iwapo anasema kwamba tuoshe ile uchaguzi, tuoshe, kumaanisha hata huyu mwenye ako sahi ambaye ni President William Samoei Ruto bado ako na uwezo wa kufanya pia wasioshe hiyo portal. Hiyo ni maoni yangu tafadhali. Ya pili nitarudia kwa Gen Z. Mr. Speaker, we are not here to politicize our country, nor to invade our country. We have just come to realize that our country need peace at the most time, okay? We have realized that our country needs light. Unaona? We have realized that our country need solidarity. We cannot terrorize our country because of someone. Unaona? We cannot terrorize our country mtu akisema one term anatuita makuzo, si mbaya, si mbaya, ni kwangu mimi. Anatuita makuzo, anasema yote one term. Na 2022 walikuwa nao kwa bids, ni kweli? So
Order, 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 order.
Si mbaya, si mbaya, si mbaya. So sisi kama Gen Z ama mimi kama Gen Z tumeamua katika upande wetu kwamba ni lazima tutajua kama huyu mtu ametuchosha ama hajatufanyia kazi, kuna njia moja ambayo itafika, tutamfanyia nini? Tutamtoa. Na kama ataprove kwamba ametufanyia kazi, kuna njia bado tutamrudisha, si ndio? Tutafuata demokrasia, si ni ukweli?
Bwana, order, order. Hiyo lugha nani amekwambia member ni Mjaluo bwana? Avoid that language.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, na mimi I want to rectify somewhere. We should not just politicize this nation in a regional way. Ati mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkisii, niko na milioni 2, niko na milioni 3, mimi ni Mnandi, niko na milioni 6. We are not going anywhere. That will not change our country. That will not change our motion to be. Umeona? Our country need tuko pamoja, sisi ni Wakenya. Regardless of your ethnicity, regardless of your language, your tribe, regardless of your color, regardless of anywhere, anyone, we are just people, Kenyan. Unaona? Ukienda kila pahali dunia, we ni Mkenya. Hakuna siku utaenda Tanzania useme wewe ni Mkenya Mtanzania. Si ni kweli? So we should not terrorize our country. Tusifanye nchi yetu ionekane ni kwamba ni nchi ya kupigana. Tumeharibu nchi internationally. What are we doing as a nation? Coming to 5 years, imagine tunaongelea tu politics. From 2022 politics, 2023 politics, 2024 mpaka 2027. What are we doing?
Kumi bila break.
We should not do that. Mimi sisemi tu term mimi, lakini yenye huyu president wetu atafanya, kama itaniridhisha nitampatia, na kama hatafanya bado uamuzi ni wangu. Asanteni.
Number 2.
Naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Opposition strong, Mr. Speaker. Na 2027 watu wa Siaya wako na shida sana, wamesema niende senator, tena wanasema niende governor, Mr. Speaker. Nitaona vile nitacheza hapo. Mambo ni mingi. So, Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Nataka kuenda kwa mada yenye nasema ajenda yetu ni gani kama ma-Gen Z. Mimi ni Gen Z, Mr. Speaker. I'm a strong Gen Z na niko opposition. Na ajenda yetu ya kwanza, tunataka William Ruto kama president, yeye kama president a step out, Mr. Speaker. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Unajua Ruto anatuuliza eti ajenda yetu ni gani? Ajenda yetu ya kwanza ni wewe utoke kwa ofisi. Ukishatoka kwa ofisi tutasema ajenda yetu ukiwa nyumbani. Juu saa hii tukikwambia ajenda yetu utaiba.
So saa hii hatuambii Ruto ajenda yetu. Ajenda ya pili ya kwamba sisi kama Gen Z tunauliwa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, Uhuru alikuwa president. Na mimi sometimes ndio maana sitakangi kuingilia Uhuru sana. Uhuru ni mtu, by the way, kama mtu amefanya vizuri tuseme tu. Uhuru ni mtu alikuwa anasikiza ground. Kama ameona imechemuka, utaona jioni ameita press, anasema Wakenya nimewasikiza, hii kitu itatengenezwa. Lakini Ruto ni kichwa ngumu. Eh? Ruto ni kichwa ngumu sana. Ruto ni kichwa ngumu. Mimi nashangaa sana. Jaluo ndiye anafaa kukua kichwa ngumu, lakini ya hii Ruto imezidi. So Mr. President William Samoei Ruto, mimi nakuheshimu, naheshimu ofisi yako. Lakini the moment ofisi yako iko na academic dwarf, siwezi heshimu hiyo ofisi tena. Watu kama Murkomen, watu kama Murkomen ndio umeweka nini ni CS wa interior. Mtu anasema shoot to kill. Wanaua Gen Zs. Ajenda ya Gen Zs mwezi maliza. Gen Z moja akikufa anafufua 10 wenye walikufa. Hatuwezi malizika. So sisi ni watu tuko hapo na tusongi. Na tunataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, mumeua ya kutosha. The moment muna shed hizo blood za maGen Zs, hamutaenda sawa, hamutaenda sawa. Mumeua wengi sana. Na mimi nikilalanga kila usiku, maGen Zs wananiletea dream ya kwamba Oria, we utaenda siku hii. Mi najua siku nitaenda. Najua siku nitaenda.
Wale walikufa, wale Gen Z.
Wale walikufa wananiambia Oria, wananiambia Oria, wewe utaenda siku fulani. Sasa usinanga stress na maisha. Juu nishajua siku nitaenda. Lakini Mungu pia kaniletea dream ya kwamba Oria, wewe ukikufa nitakupea power ya kukuja kufanya revenge kwa wale wamekuwa. Nitanyonga wote. Nitanyonga. Lazima wakufe venye wanatuua. So mimi nataka kusema hivi ya kwamba William Samoei Ruto, nyinyi ni mapoliticians, musomange Bible. Musomange Bible. Naona munasema mumeoa mabinti wenye ni mabishops. Musome Bible. Hakuna mahali Mungu anasema uwa mwenzako ndio ugain power, ndio uogopewe. Fanya kitu mzuri ndio uogopewe. Lakini once unafanya vitu mbaya mbaya kwa nchi yetu ya Kenya, we will still criticize you. Na nataka kuambia mambo ya IEBC yenye mmesema, Mr. Speaker. IEBC, mimi sitaki kuongelea IEBC. Wakipenda wapeleke Ruto 10. Wakipenda Ruto aende 5. Lakini mi najua napinganga Ruto, lakini najua one time nayo is hard, lakini unajua Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua musikiza agenda.
Order, order, order.
Mr. Speaker,
Bila break.
Kitu namaanisha Mr. Speaker, unajua watu wa bunge wanaweza fanya uonekane mtu mbaya, lakini mi nasema ya kwamba kama tuna mpango kwenda one term kwa Ruto ni ngumu. Mi naona, lakini kama tuko na mpango ya kwamba Ruto aende one term, ataenda. The moment tunasema Ruto one term na tunasema Kalonzo tosha, tunajiuza. The moment tunasema Ruto one term, tunaita jina ya Matiang'i, tunajikosea. The moment tunasema Ruto one term, tunaita Wamunyoro Gachagua, tunajikosea. Hao watu wazee wote waende nyumbani. Wazee wote waende nyumbani. Tuangalie watu fresh, fresh blood waingie hapo. Lakini the moment tunasema Ruto one term na Kalonzo wako hapo, hao ni ma project. Kalonzo atasema amenishinda, mimi sinanga nguvu, wacheni tu afanye kazi. That's why nasema kama tuna mpango, Ruto atarudi 10. Si wadanganyi. Na mimi hiyo 10 siipendi. Hiyo 10 siipendi. Kwa sababu hiyo 10, Ruto akienda 10 ingine, Mr. Speaker, tutakufa wote. Kuna mtu atabaki hapa. Atafanya revenge. So mimi nawaambia mavijana, 2027 tuchukueni kura. Na huyu chairman wa IEBC, uliza Chebukati chenye aliona. Mr. Speaker, Chebukati alikuwa anatoka kwa mochari, watu bado wanataka kumpiga kofi na amekufa. Na amekufa. So wewe pia Jichunge na maisha yako na ukuwe fair 2027. Thank you very much, Mr. Speaker.
Akuwe fair.